Server tufanye naye nini? Raila Amolo Odinga anaonanga mbele. Akishaona mbele ndiye sisi tunafuata. Unaona? Na Raila Amolo Odinga alishasema huyu umbu wako hapa. Kwani sisi bado tutafuata huyu jamaa? Hiyo mambo ya saba wachana naye. Wache watu waingie kwa maandamano tena. Tulienda second half. Second half ukienda kama game ni ngumu. Mimi nasemanga kila siku. Tulienda way kwa UDA. Tukatoka toto. Tulitoka toto na tulikuwa way. Sasa sasa wanakuja nyumbani na tuko na record poa nyumbani na tuko na form iko juu. UDA tukirudi kwa barabara. Raila Amolo Odinga ameshatengeneza kikosi yake ya kutosha. Tumekula, tuko na nguvu. Unaona? Ruto pia atengeneze makarao ya kutosha. Kama kuna teargas anunue. Tunaenda kupatana. Tunaenda kupatana.
Position leader.
It means Raila Amolo Odinga apende asipende, lazima tu Raila lazima afunge bao. Hata kama na mkono atatoa ndani, Ruto lazima atoe ndani.
Unajua mimi nimekunywanga kahawa.
Alafu nikimalizia, kuna mada mtu alileta hapa, lakini sijui kama watu wanaongea about watu wa Catholic.
Ah, jamaa wa kipara kumbe amekuja.
Mimi ni mtu wa Catholic, lakini kitu nataka kumwambia father, hii deal na watu wanataka kwenda mbinguni.
We, ule msee wako wa kipara kumbe ako area.
Wachana na watu wa Raila. Sisi tunataka watu wa kwenda kwa barabara. Ikifika Sunday angoje kuombea watu. Aseme Kennedy Songa ulienda kwa barabara ukafaulu ukarudi. Wewe ni soja. Mtu kama mimi ni Mkatoliki, lakini kama bado wanapinga Raila Amolo Odinga, mimi mwenyewe nimejipea red card, nimetoka kwa hiyo.
Haya venye anaangalia wenzake vibaya. Venye anaangalia wenzake vibaya.
Mtu wa kipara.
Asante sana. Nimerudi hapa tena, mimi ni Mkisii. Mimi Mkisii nikikutana na Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza nitamuomba msamaha.
Nakwambia nani amekutusi? Nyasukta anatetea Omanga.
Nimekuwa nikiongea vibaya juu yake, nitamwambia samea Mkisii.
Sasa nimemwambia utaona, nilimwambia Nuru hana shida. Nimefurahi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na mtoto, mimi ni mtoto bado sijakuwa ndio naku. So nisicheze na mzee, nitamuomba msamaha. Kitu ya pili, mimi natoka constituency inaitwa Borabu constituency, Nyamira County. Mbunge wangu ni ODM. Anaitwa Bwana Patrick Osero. Nitauliza baba, huyu mtu ako wapi na maandamano yake kule Borabu? Sio, nitamuuliza hiyo swali. Juu huyo mtu ni wa ODM. Hata kama ndio mimi sikuwa pale, lakini huyu mbunge wa ODM ako wapi? Juu baba akifaulu apate kitu sahihi, watu kama hao ndio utapata sasa unaanza kuzingira baba. Kitu ya tatu nitamwambia baba. Wakati Chebukati alisema Ruto ni rais, Ruto alisema kuwa Raila Amolo Odinga afanye kazi ya opposition. Nitaambia baba sasa, leta maandamano sababu ni ya opposition, kazi ya opposition. Baba, Raila akileta maandamano nitakuwa mbele huko, lakini sitabeba mawe. Nitabeba matawi. Nitabeba nini? Nitabeba matawi. Kitu kingine, mambo ya Safa. Tusidanganyane jameni. Tuachane mambo ya Safa. Safa imefanyiwa ukarabati. Saa hii ukiletewa huko utaambiwa number 1 alikuwa William Samoei Ruto, the president. Akifuata na Raila Amolo Odinga. So baba Raila Amolo Odinga, waachana na Safa. Go back to the people. Wakuambie the way forward. Tumekubaliana. Kitu kingine ni hii Grand Coalition.
Ule msee wa kipara ananga YouTube.
Wazungu wametubeba sana na ufala.
Sinaweza fungua YouTube niseme ni jina yake.
Wazungu wanatakanga hao viongozi wao peke yao ndio wanufaike na Kenya.
Ako na yu nani, ako na Facebook.
Si wa Kenya.
Ana Facebook.
Ako na Facebook,
Lakini ana YouTube.
Hii Kenya ina belongs to the people of Kenya, not leaders.
huwa ana post huko.
Sinaweza fungua YouTube.
So Kenya naambia hao wazungu wawache ujinga, waende kule
Nijiite
Unajua yeye afuatiliangi.
kwao wakafa ni nchi yao, waachane na Kenya. Kenya sisi tuko na uhuru wa kujisimamia.
Inaweza grow by the way.
Sio kila mara tukifanya uchaguzi Nyinyi ndio kifua mbele eti mnataka handshake.
Lakini sasa najua itakuwa na shida Ya monetization.
Nyinyi ndio kifua mbele eti mnataka hii.
Hizo video ndaweka si zangu, sitakuwa nachukua kwa watu.
Kwa sababu ya interest zenu za biashara zenu za upuzi.
Eh.
Labda nitake tu grow, alafu nidelete video zote nianze kuweka Jacaranda.
So mimi naambia wazungu hivi, acheni tafadhali na Wakenya. Kenya sisi wenyewe tunajua tuko na madini yetu, tunaweza peleka mahali ingine, tunaweza peleka, si lazima tuende Amerika, tunaweza enda nchi nyingine. Asanteni sana Baba, kuja kwa watu. Mimi nakuomba msamaha, sitaongea vibaya tena kuhusu wewe. Asante.